Habari, ninaitwa SENI MANJALE, ni mwanasaikolojia. Ningependa kuzungumzia changamoto ya sonona. Kitaalamu tunasema ni depression. Changamoto hii ya sonona tunasema kwamba ni hali ambayo mtu anakuwa kwenye kiwango kikubwa sana cha huzuni. Huzuni hii inatokana na kwamba huyu mtu anakuwa na ugumu katika maeneo yanayoratibu na kushughulikia shughuli za hisia. Hapa ndipo mtu anakuwa na kipindi ambacho kinakuwa kina na matokeo ya huzuni kwa kiwango kikubwa. Hali hii ya huzuni humpelekea mtu kukosa furaha, lakini vile vile kuwa na mawazo hasi pamoja na kuwa na tabia za kujitenga. Huzuni hii inatokea zaidi ya wiki 2 na kuendelea. Hapa ndipo tunaweza tukasema kwamba huyu mtu anakuwa na changamoto ya sonona. Sonona inaweza kuwa katika kiwango tofauti tofauti. Kiwango cha kwanza kinaweza kikawa ni sonona kidogo. Kiwango cha pili inaweza kuwa ni sonona ya kawaida, na kiwango cha tatu inaweza kuwa sonona kali. Hapa ndipo sonona inakuwa inazalisha matatizo mengine ya kisaikolojia. Tunakuwa na huzuni pale ambapo tumekuwa na changamoto mfano tumepoteza wapendwa wetu, tumekuwa kwenye hali ngumu ya kimaisha. Hata hivyo, hizi huzuni zinaweza zikatoweka baada ya muda bila hata ya kutarajia, ukajikuta umekuwa uko vizuri tu. Lakini mtu mwenye changamoto ya sonona muda wote anakuwa na huzuni, lakini vile vile anakosa hamasa ya kufanya hata yale mambo ambayo alikuwa anayafanya. Changamoto ya sonona sana sana inakuwa inahusishwa na changamoto za neuron. Tunapozungumzia sonona, chanzo chake zaidi kinakuwa kinatokea kwenye ubongo. Ubongo wa binadamu una neuron ambazo zinakuwa zinaratibu shughuli mbalimbali. Hivyo hizi neuroni zinapokuwa zimeleta changamoto katika kuwasiliana, ndipo mtu anakuwa na changamoto ya sonona. Moja ya neuron ambayo tunaweza tukaihusisha kwenye changamoto ya sonona inaitwa serotonin. Aina hii ya neurotransmitter kikawaida inazalishwa katika maeneo muhimu kwenye ubongo. Moja ya eneo ambalo hii neurotransmitter inazalishwa ni eneo la limbic system. Kazi kubwa ya eneo la ubongo huu linakuwa linashughulika na mambo ya kujifunza, kutunza kumbukumbu, kutawala hisia pamoja na kutafuta suluhisho juu ya mambo mbalimbali. Sasa inaweza ikatokea neurotransmitter aina ya serotonin imezalishwa kwa uchache katika maeneo haya, ndipo mtu anakuwa na kiwango kikubwa sana cha huzuni. Kikawaida inatakiwa izalishwe kwa kiwango cha kawaida. Sasa inapotokea kwamba imezalishwa kwa kiwango kidogo, mtu anaweza akapatwa na changamoto ya depression. Vile vile inapozalishwa kwa kiwango kikubwa, mtu anapata changamoto ya sonona. Lakini moja ya maeneo ambayo ni muhimu ambayo yanaweza yakashambuliwa na sonona ni eneo linaloitwa prefrontal cortex. Eneo hili la ubongo linakuwa linashughulika na mambo mbalimbali. Baadhi ya mambo ni kupanga mipango, kufanya maamuzi juu ya mambo mbalimbali, kutafakari kwa kina juu ya mambo mbalimbali, pamoja na kuratibu shughuli za kutafuta solution au masuluhisho juu ya changamoto ambazo mtu anakumbana nazo. Sasa mtu anapokuwa na changamoto ya sonona, haya maeneo yote yanakuwa yameshambuliwa na hivyo uwezo wake wa kuratibu shughuli muhimu unakuwa umepotea. Maeneo haya ya kwenye ubongo ambayo ni prefrontal cortex pamoja limbic system ndiyo ambayo yanaathirika na sonona, na hivyo zile shughuli muhimu, mfano usingizi, hamasa ya kufanya mambo, njaa, kiu pamoja na joto la mwili zinakuwa zimepata changamoto katika kuratibu haya mambo. Tuangalie uhusiano wa sonona na tatizo la afya ya akili. Kama vile ambavyo tumeshazungumzia kwamba sonona inakuwa hali ambayo mtu anakuwa na huzuni kwa kiwango kikubwa sana. Mtu anapokuwa yupo kwenye kiwango cha huzuni, hii ina maana kwamba maeneo ambayo yanashughulikia taratibu za hisia yanakuwa yameathirika. Eneo ambalo linashughulikia hisia nimeshalisema linaitwa limbic system. Sasa huu uhusiano ni kwamba mtu anapopata changamoto ya sonona, kuna baadhi ya mambo yanaweza yakaenda kinyume. Tunapozungumzia tatizo la afya ya akili, ni kwamba mtu anakuwa na changamoto katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza linaitwa cognition, uwezo wa kufikiri. Eneo la pili linaitwa feeling, hisia, na eneo la tatu linaitwa behavior, tabia. Maeneo haya kikawaida yanafanya kazi kwa kushirikiana. Mtu anatakiwa aanze mchakato wa kufikiri juu ya jambo fulani, ndipo anapata hisia. Baada ya kupata hisia, anakuwa na uwezo wa kuonyesha matendo sasa juu ya hilo jambo. Sasa inaweza ikatokea kwamba maeneo haya matatu, eneo la hisia, eneo la fikra pamoja na tabia yakawa yanaenda kinyume, kulingana na kwamba mtu anakuwa na changamoto ambayo maeneo muhimu kwenye ubongo yanayoratibu hizi shughuli yanakuwa yameathirika sana. Ili tuweze kusema kwamba huyu mtu ana uwezo mkubwa wa afya ya akili, anatakiwa awe na uwezo wa kutafuta majibu juu ya changamoto mbalimbali ambazo anakumbana nazo katika maisha bila kusingizia kitu chochote kile. Mfano, unaweza ukawa umepatwa na matatizo mbalimbali. Mfano, unaweza ukawa umepata taarifa za msiba, unaweza kuwa umefukuzwa kazini, muda huo huo ukapata taarifa kwamba pale ambapo umepanga unadaiwa kodi na unafukuzwa kwenye hilo pango la nyumba. Muda huo huo ukapata taarifa ya kwamba mtoto wako amefukuzwa shule kisa hujalipa ada. Muda huo huo ukapata taarifa mkeo au mmeo ameshikwa ugoni. Muda huo huo tena ukapata taarifa kuwa watu wa benki wanataka kukufilisi. Sasa changamoto kama hizi unapozipokea, Ukiwa na utimamu wa afya ya akili, unatakiwa uzitatue moja baada ya nyingine bila kuwa na mtazamo hasi wa kujiua au kuzuru watu wengine. Sasa ukiweza kutatua changamoto hizi kwa kutumia taratibu na mbinu zinazotakiwa, hapo ndipo tunaweza tukasema kwamba wewe una afya nzuri. Lakini ikitokea kwamba umeenda kinyume juu ya kutafuta fumbuzi juu ya mambo haya, ukakimbilia kujiua au ukakimbilia kuzuru watu wengine au ukafanya matendo ambayo hayafai, hapo ndipo tunaweza tukasema kwamba una changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo uhusiano uliopo kati ya sonona na afya ya akili ni mkubwa sana, kwa maana baada ya mtu kupata changamoto ya sonona, yale maeneo muhimu yanayoratibu shughuli mbalimbali yanakuwa yameasiliwa kwa kiwango kikubwa sana, na hivyo mtu anakuwa hana uwezo tena wa kupambana na mambo. Mtu anakuwa hana uwezo tena wa kuwa na usikivu juu ya jambo fulani. Kwa hiyo hapa ndipo tunaweza kusema kwamba huyo mtu anakuwa na changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mtu aliye na ugonjwa wa sonona tunaweza tukasema kwamba ana changamoto ya afya ya akili, kwa sababu anakuwa hana uwezo wa kutatua changamoto ambazo zinamkabili. Kwa hiyo changamoto zote hizi zinakuwa zinasababishwa na ukosefu wa neurotransmitter aina ya serotonin ambayo inakuwa inashughulika na mambo ya huzuni. Kwa hiyo baada ya kuwa na tatizo la afya ya akili, huyu mtu tunatarajia kwamba awe katika kipindi kikubwa sana cha huzuni, lakini tunatarajia tuwe tunaona huyu mtu anafanya mambo ambayo hayafai katika jamii. Tuangalie sababu za sonona kibiolojia. Tunapozungumzia kibiolojia hapa tunagusa mwili wa binadamu. Ni kwamba mwili umeumbwa na vitu vingi, lakini moja ya kitu ambacho tungependa tukizungumzie leo katika hali ya sonona kibiolojia ni aina ya neurons, kwamba mwili wa binadamu unakuwa unaendeshwa na neurons, na hizi neurons zinakuwa katika neva za seli. Katika ubongo wa binadamu kuna neurons zipatazo zaidi ya bilioni, na hizi neurons zinafanya kazi kwa pamoja, kwa maana ya kwamba hizi neurons zinakuwa zimeungana na neurons zingine ili kurahisisha mchakato wa kuwasiliana. Sasa tuangalie namna ambavyo inasababishwa. Yaweza kuwa hizi neurons kukawa na changamoto za kuzalishwa katika maeneo mbalimbali ya kwenye mwili, hususan katika ubongo. Tunapozungumzia sababu za kibiolojia katika sonona, hapa tunazungumzia maeneo ya neurons, kwamba hizi neurons zinaweza zikawa katika namna ifuatayo. Moja, neurons zinaweza zikawa hazizalishi kwa kiwango kinachotakiwa, na hivyo namna ambavyo neurons zinatakiwa zisafirishe taarifa kutoka sehemu moja kwenda nyingine ikawa haifanyiki kama inavyotakiwa, kwa maana ya kwamba hizi neurons zina tabia ya kuwasiliana kwa namna ambayo taarifa zitafika sehemu husika ili mtu aweze kufanya maamuzi. Na hizi neurons zinaweza kuwasiliana kwa kutumia chemicals. Sasa kisayansi tunasema kwamba hizi neurons Zinakuwa kuna sehemu zimeungana. Sasa pale ambapo zimeungana kunakuwa na nafasi ndogo ambayo inaitwa gepu. Sasa kwenye gepu hapo ndipo ambapo neurons moja inasafiri kwenda kwenye neurons nyingine kupitia hii gepu, na namna ambavyo inasafiri ni kwamba neurons inapotoa zile chemicals zinatakiwa zishuke kwenye sehemu ya receptors ambayo neurons nyingine imetengenezewa. Nikizungumzia receptors katika neurons, hizi ni sehemu ambazo zinakuwa na vitundu ambavyo vinapokea zile chemicals. Sasa kama hazizalishwi kwa kiwango kinachotakiwa, maana yake ni kwamba hakuna message ambayo inaweza ikafika kutoka sehemu nyingine. Na kama ikitokea hivyo, basi huyu mtu hawezi akafanya jambo linalotakiwa. Lakini endapo neurons zitasafiri kwa kiwango kinachotakiwa, maanake taarifa zitafika sehemu husika, ndipo mtu anaweza akafanya maamuzi. Nizungumzie mfano kwamba mtu anapokuwa amekanyaga kitu chenye ncha kali, namna ambavyo anatoa kiungo chake cha mwili, hii ni kwa sababu ya zile neurons zimeweza kusafiri kwa kiwango kinachotakiwa, ndipo mtu anakuwa na uwezo wa kutoa kiungo chake cha mwili kutoka kwenye sehemu ya ncha kali. Sababu ya pili ya kibiolojia kwamba inaweza ikatokea kuwa hizi neurons zikawa na changamoto namna ambavyo vimeungana na neurons nyingine, kwa sababu kuna namna ambavyo hizi neurons zinatakiwa ziungane. Neurons hizi ambazo zinakuwa zinahusishwa na changamoto ya sonona zipo nyingi sana, lakini moja ya neurons ambazo ninaweza nikakutajia ni pamoja na dopamine, serotonin, norepinephrine. Hizi ni neurons au transmitter ambazo zinakuwa zinafanya kazi katika maeneo muhimu ya kwenye ubongo. Haya maeneo yanakuwa yanaratibu shughuli muhimu sana katika ubongo, na hivyo mtu anapokuwa na sonona maeneo haya muhimu yanakuwa yameathirika kulingana na kwamba neurons zinakuwa zimepata changamoto. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza kusema kwamba sababu za kibiolojia zinapelekewa na neurons, ndipo mtu anapata changamoto ya sonona. Sababu ya pili inayopelekea mtu kupata changamoto ya sonona, matatizo ya afya ya muda mrefu. Mwili unaweza ukawa na matatizo ya afya, mfano moyo ukawa na changamoto, mapafu yakawa na changamoto, figo pamoja na kuwa na kisukari. Sasa changamoto hizi kiukweli zinaweza zikawa zinampelekea mtu kuwaza kwa kiwango kikubwa na hivyo kuharibu utaratibu wa neurons ambazo zinatakiwa ziratibu kwenye maeneo muhimu ya kwenye ubongo. Au inaweza ikatokea kwamba matatizo haya ya moyo, mapafu, figo, kisukari na mengine yanaweza yakaathiri namna ambavyo neurotransmitter zinazalishwa kwenye ubongo, na hivyo maeneo muhimu ya kwenye ubongo, mfano prefrontal cortex, limbic system, hippocampus yakawa na changamoto katika kutenda kazi zake. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa yupo kwenye huzuni kubwa sana. Tuzungumzie aina za sonona. Katika kitabu cha magonjwa ya akili ambacho kinaitwa Diagnostic Statistical Mental Disorders DSM imeorodhesha aina za sonona depression.
Sonona ya kwanza ni sonona kali, Major Depressive Disorder. Hii ni huzuni ambayo inakuwa inatokea kwa kiwango kikubwa sana na huathiri shughuli za kila siku. Mtu anapokuwa na changamoto ya sonona kali anakuwa amepoteza uwezo wake wa kufanya shughuli za kila siku. Kama mtu anatakiwa aende kazini kwa ajili ya kufanya kazi, anakuwa hana hiyo hamasa kulingana na kwamba inakuwa imeshambulia maeneo muhimu ya kwenye ubongo ambayo mtu yanamrahisishia katika maisha yake ya kila siku. Aina ya pili ya sonona ni sonona ya muda mrefu, Persistent Depressive Disorder. Hii ni aina ya sonona ambayo inakuwa ni ya kawaida au ya wastani, lakini hudumu kwa kipindi kirefu zaidi, kuanzia mwaka na kuendelea. Aina ya tatu ya sonona ni sonona ya kipindi fulani, Seasonal Affective Disorder. Hii inatokea kwa kipindi fulani fulani. Mfano, kipindi cha giza mtu anakuwa kwenye hali fulani ya huzuni, anaweza kawa kwenye huzuni kubwa sana, lakini kipindi cha jua kali anakuwa na hali fulani ya huzuni. Kipindi cha masika anakuwa na hali fulani ya huzuni. Aina ya nne ya sonona ni bipolar disorder. Aina hii ya sonona kikawaida inakuwa ni mchanganyiko sana. Mtu mwenye sonona kuna kipindi anaweza kawa na huzuni kubwa sana, lakini baada ya muda anaweza kawa kwenye furaha ya kupitiliza. Kwa hiyo ni sonona ambayo inakuwa inabadilika badilika. Mara mtu anakuwa na furaha iliyopitiliza, mara mtu anakuwa na huzuni kali, au mtu anakuwa na huzuni ya kawaida. Kwa hiyo ndugu yangu, unatakiwa uelewe kwamba changamoto ya sonona ni kubwa sana na inawakumba watu bila kutarajia, na hivyo unapokuwa katika hali ya sonona, kuna uwezekano wa kupata magonjwa mengine ya kisaikolojia, kwa sababu sonona inapojitokeza kwa mtu si rahisi kuondoa.